Wewe umeingiaje humu ndani?
Mimi nimeingia hapa ndani, nimekuja na baba mwenye nyumba. Aliniambia kuna chumba huko. Lakini toka nimeingia ndo sijapata nafasi ya kutoka. Kwa hiyo tuko kwenye kutafuta funguo.
Mimi kumeingia kwenye nyumba. Tulikuwa wawili. Simu zangu amekimbilia wapi?
Sasa tunafanyaje?
Mimi hata sijui. Kisha hapa nikupata funguo.
Funguo utazipata wapi? Tumetafuta mpaka tumechoka. Kilichobaki sasa hivi, twende tukavunje mlango.
Kuvunja mlango?
Ndio.
Mimi hapana. Hapana, mlango.
Eh.
Kavunje peke yako mlango.
Huyu. Kwa hiyo umesharidhika na maisha ya ndani.
Mzee Dukuduku? Kama kwa mzee Dukuduku basi wanangu.
Sasa brother,
Sister, wa mwamba. Kama kwa mzee Dukuduku mwanangu basi.
Oe.
Oya, sasa basi ya nini sasa ya mkoa au ya wapi?
Oya. Mwanangu mimi maisha yangu mimi nayapenda babu.
Oya we nini we fresh tu. Shoga we.
Oe.
Oya tunafanyaje sasa?
Mimi naelewa sasa ndugu yangu hapa, mimi hata sielewi tunaenda wapi tunarudi wapi.
Oya kaza miguu tuondoke huko, tunajua huko huko mbele. Twende huko baba.
Unajua tu niwaambie. Kwenye nyumba waingiaji hivi hivi. Kutoka ni vigumu sana. Na hapo namsikia tu mkuu akija. Watu wabanika nyewe wawili. Maana nyewe ni kafara. Unamwongelea nani hapo? Tena tunaanza na wewe. Na hiyo pua yako kama ya Msomali.
Huyu ndo aloniponza yani.
Nani?
Yaani huyu ndo kila kitu. Yaani kama kuadhibiwa kafara aanze kutolewa huyu.
Wewe unaumwa ni?
Mnanisikiliza? Mnanisikiliza? Mimi tu ni chawa. Mkuu akija hapa, maji pwi meusi kama ya mkaa. Muangalie kwanza mlasamani. Kwanza unavuta bangi. Mungu kweli?
Kweli huyu anavuta bangi, baba mchungaji. Mchawi. Anavuta bangi. Yaani kama kafara aanze kutolewa huyu, amenona huyu.
Mbona unaongea sauti ya kiume wakati ni mwanamke? Si umevaa dera kabisa wewe? Mashallah umenona.
Shoga yangu, sasa hapa tumpigie baba mwenye nyumba, maana tumesha kumtafuta.
Sawa, mpigie.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu.
Halo.
Halo.
Habari.
Safi mzee, tumeshafika kwenye nyumba yako hapa.
Sawa. Sasa ninachowaambia ni kitu kimoja.
Ndio.
Ingieni ndani, fanyeni kama nilivyowaagiza. Hakikisheni nyumba. Sasa utaratibu wote wa hiyo nyumba. Na hii nyumba mtaishi nyinyi wawili tu, pasipo na mtu mwingine yoyote. Nadhani mmenielewa.
Haya, tumekuelewa mzee, asante.
Natakia siku njema.
Haya, na kwako pia. Shoga yangu, umesikia?
Anasemaje?
Amesema kwamba hii nyumba tuitunze kama ya kwetu, afu tunapoingia sisi wawili tusije tukakaribisha watu wa nje.
Sawa, ina shida.
Basi tuingie ndani.
Sawa.
Wameshafika wangapi?
Wanne.
Safi sana. Hakikisha kila mtu anaingia humu ndani asitoke. Itakapotimia idadi ya watu ambao tunawahitaji, kafara ianze mara moja. Umenielewa?
Wala usijali mkuu. Yaani hapa hatoki mtu.
Sawa sawa. Endelea kufanya kazi. Tutakuwa tunawasiliana.
Sawa sawa mkuu.
Mariamu. Umeona sasa mwanangu? Si nilikuwa nakwambia Mariamu? Ndio huyo hapa.
Ha?
Umeona chombo hiki?
Hivi nyinyi aliwashawishi akawashauri muje kwenye nyumba ni nani?
Afu mimi mwenyewe nashangaa mama. Wamefika fikaje hapa? Eti.
Bangi zinakupelekesha hizo. Hapa sisi tumeletwa hapa tunalipwa kwa mwezi 200,000. Tumekuja kuilinda hii nyumba.
Sikiliza. Laiti mngejua matatizo ya hii nyumba. Kila anayeingia humu ndani hatoki. Sisi tumefanya kila mbinu. Unavyoona mimi hapa ujanja wote, nimevaa kijola, tumevaa kila aina ya nguo. Tumevuta hadi bangi, lakini tumeshindwa kutoka. Mtajionea kuna mwamba huyo anaitwa Mkulukumwao, mbea wa kichawi. Mimi nipo.
Wanataka tu kututisha. Hamna chochote.
Hamna chochote. Unachukulia poa, si ndio? Oya, sio kama hivyo, usichukulie kama hivyo sasa. Mbona hivyo sasa? Mbona
Wewe zozote bangi, hauna chochote. Na ndio maana tulikuwa tunagombana kwa sababu hivyo hivyo.
Shoga yangu anatutisha tu ndugu yangu. Hapa tunachojali sisi ni nini? Ni hela tu. Upo shoga yangu, hebu tuachane nao.
Sikia mwana. Yaani ninapoelekea huko. Yaani cha msingi tu hapa bwana, mimi nachokiwaza. Tutafute kila mbinu tuondoke. Lakini mama unaona relax kabisa, unavuta bangi, yaani unapata hadi muda wa kuvuta bangi, kuvuta sigara, eh? Hizo zikija kuisha ndugu yangu hizo. Tutakufia humu ndani.
Oya, sikiliza sasa, usiniambie kama hivyo au sio? Yaani masuala ya bangi achana nao. Mimi navuta bangi lakini kwani si unyama, si tunaishi. Wewe nini au sio?
Mimi wangu nakwambia hapa tupange mbinu tuondoke.
Yaani tuondoke humu ndani.
Sasa tubaki humu.
Mbona kama hivyo sasa naona feri babu, yaani wachumba wameingia humu ndani hapo mimi niondoke. Sikiliza nikupangilie sasa. Sawa. Wewe chukua ile bonge. Sikiliza sasa, wewe chukua bonge ile alafu mimi naishi na mali yangu. Kama ni kufa mwanangu, watu tutakufa tu. Yaani kila siku watu wanakufa na kuzaliwa, au si? Mimi siogopi kufa mwanangu. Kwanza mwanangu ndio watu kashaingia huko ndani, siondoki.
Sikia bwana. Mimi najua ugonjwa wako mademu. Mimi najua kabisa. Yaani wewe unaweza ukaacha kila kitu kwa ajili ya wanawake. Mimi nina mbinu moja. Tukiifanya hii, tunaondoka.
Acha kuanza kuondoka wewe mjinga wewe, mbona waza kuondoka babu? Unaondoka unaenda wapi? Sasa hapa ni utawala mwanangu, kuna mazingira Mariamu yuko huko ndani afu kaja na rafiki yake kabisa mwanangu. Chukua bonge ile pale tuishi babu. Mbona kama hivyo?
Sikia sasa. Tujaribu njia yangu mimi ya mwisho. Kama ikishindikana, mimi nitakubali basi tubaki humu.
Wewe mjinga wewe, sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu. Si unanielewa vizuri? Nimekwambia tusiondoke huko ndani babu, mbona kama hivyo?
Mimi ndio maana nakwambia tujaribu njia yangu ya mwisho. Kama ikifeli hiyo, mimi nitaendelea kubaki humu ndani. Tujaribu ya mwisho tu.
Basi poa mani, maana naona force kinyama tuondoke.
Njia yangu ni hii. Tunabadilisha mashati nje ndani. Yaani tukibadilisha kama kitu chochote cha mazingaombwe tunakiona vizuri. Yaani ndio ilivyo. Kwa sababu hata nakumbuka kipindi kile shuleni kuna mazingaombwe moja alikuja akawa anapanda juu ya kibasketi kimoja ya tairi moja. Yeah. Mimi nikabadilisha shati, chali akadondoka. Sasa nakumbuka basi.
Ilikuwa wapi? Ikishindikana kuondoka mani mimi nakusumbua.
Yaani hapa tunatoboa.
Mimi naondoka na maisha marehemu humu ndani inaniuma sana. Hizi dharau.
Tuondoke.
Hamna chochote.
Tuondoke sasa.
Sasa hizo unaleta dharau sasa hivi.
Dharau gani?
Sasa mwanangu mimi nimevaa unaweza kunipiga makofi mimi.
Mimi nakupiga saa ngapi?
Wa babu wewe. Wa ya mama unaona kijinga ujue.
Mbona sikuelewi bao mimi vipi sasa?
Sasa unipigie makofi mwanangu.
Mbona mimi nani? Nimeshika sigara mimi nimekupiga saa ngapi? Wala vipi?
Shati. Shati hili.
Nawasha.
Shati. Shati. Hamna kawaida. Mazoezi.
Nimeshaanza kuwa kichaa.
Mazoezi. Baba. Ilikuwa.
Tuondoke sasa. Wala tunaondoka. Basi kwa nenda kumcheki Mariamu kama.